Mafunzo haya yanalenga kuwawezesha vijana ambao wanafanya ufugaji wa mifugo mbalimbali kama samaki, kuku, nguruwe na mifugo wengineo kuweza kupata hizi teknolojia ili waweze kuanzisha ufugaji wa inzi chuma kwenye maeneo yao yatakayosaidia kuwawezesha kupata kipato, kuondokana na umaskini na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja na vikundi katika maeneo yao. Kwa hiyo mafunzo haya leo yanawezeshwa na hao wenzetu wa ASARECA ambao wamefanya partnership na mradi wa AFDP Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ni kama mratibu wa utekelezaji wa programu hii ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Na kwa kuwa programu hii inafanyika katika mikoa 11 Tanzania, halmashauri 41 Tanzania. Kwa hiyo hapo tumeanza tu, tunafuga inzi chuma ili kuweza kuzalisha chakula mbadala ambayo ni protini mbadala kutokana na zile protini tunazonunua za soya ambazo ni gharama kubwa. Wadudu hawa wana protini nyingi ambayo ina range kuanzia asilimia 35 mpaka asilimia 55 ukiwaandaa vizuri. Sasa protini hiyo ni kubwa sana ambayo uzalishaji wake una gharama nafuu mno. Kwa hiyo inawezesha wananchi kuweza kupata chakula mbadala kwa bei, kwa gharama ndogo. Sasa hivi tuna mabadiliko ya tabia nchi, inasaidia kuweza kujihami na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu unapolima soya kutumia mvua, hatujui leo mvua inanyesha au hainyeshi. Lakini inzi chuma hawa unapowazalisha kwa kutumia taka hai ambazo zimebaki kwenye masoko majumbani mwetu, wanatoa fursa nzuri na rahisi zaidi kuzalishwa, hatimaye kuweza kulisha mifugo yetu. Kwa hiyo haiathiri sana, haitegemei na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri kwa wafugaji, tunawahamasisha wafugaji wote mkoa wa Ruvuma waweze kushiriki elimu hii.
Lakini kupitia mradi huu tumepata nafasi ya kituo cha Ruhila kuwa kituo kwa ajili ya kuweza kituo atamizi kwa maana ya vijana kuweza kutumia fursa hii kuja kujifunza namna ambavyo taka hai zile zinazokusanywa kwenye masoko zinazoweza kuchakatwa na kubadilishwa, na zinapobadilika basi zinakuwa na matumizi kwenye vyakula vya mifugo. Sio vyakula vya mifugo tu, lakini hata katika kuzalisha mbolea ambayo tunaita ni organic fertilizer. Ni mbolea ambayo haina kemikali. Hivyo hii ni fursa kwa kuwa wenzetu, hii teknolojia imeajiri watu zaidi ya maelfu, kwa maana wana viwanda vikubwa vinazalisha mbolea kwa kutumia hizi taka hai, lakini vile vile wanazalisha wadudu hao kwa ajili ya kulisha kwenye mifugo, hasa wenzetu wa Uganda. Kwa hiyo mafunzo haya, baada ya mafunzo haya yatatujengea watu uwezo kwenda kuanzisha kwa ngazi ya ndogo, ya kati na hata ikiwezekana kwa ngazi kubwa.
Kwa upande wetu sisi kama sekta ya uchumi na uzalishaji tulifurahi mafunzo haya kufanyika ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma, sababu tunafahamu uzalishaji tunaofanya kwenye samaki, tunafahamu uzalishaji tunaofanya kwenye ufugaji wa nguruwe, kwenye ufugaji vile vile wa kuku. Kwa nategemea mafunzo haya yatakuwa chachu ya uzalishaji wa chakula cha mifugo. Tunafahamu karibu asilimia 60 ya gharama za uzalishaji wa hizi sekta zetu, chakula yote inaingia kwenye chakula cha samaki au chakula cha nguruwe au chakula cha kuku. Kwa mafunzo haya naomba yawe ni chachu, yawe ni sehemu ya kusaidia kuboresha shughuli za ufugaji katika mkoa wetu. Na ndio maana mahali hapa tumechanganyika, tuna wafugaji ila pia tuna wataalamu wa sekta zetu hizi ambao watatuongoza katika kuweza kupiga hatua ya kuboresha uzalishaji wa hawa nzi chuma. Kwa hiyo tunategemea mafunzo haya yatatusaidia kama sehemu ya ajira, kama sehemu ya kukuza uchumi na kama sehemu ya kuboresha ufugaji wetu tunaofanya. Lakini leo hii tumeletewa solution ya takataka ambayo tunazalisha sisi wenyewe. Hiyo tuichukue kama ni sehemu ya changamoto ya kutumia sasa takataka ambayo tunahangaika nazo kule masokoni kuweza kuzalisha nzi chuma. Nilikuwa naongea na Bwana Moses hapa, nilikuwa namuuliza ni aina gani za takataka ambazo zinafaa kuzalisha nzi chuma. Akaniambia ni almost takataka zote kasoro za plastiki. Kwa maana ni opportunity ambayo tuko nayo tuweze kuitumia vizuri kuboresha hii, na tunaweza tukaanza kwa kulisha mifugo tunayofuga sisi, lakini inaweza ikawa ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii. Lakini wiki iliyopita Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetangaza mikopo ya vijana awamu ya pili ambayo tunaruhusiwa kuomba aidha mmoja mmoja au kikundi cha vijana. Kwa hiyo tutumie nafasi hii, wataalamu wapo ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri. Kama unaona kuna future kwenye mradi huu, njoo tukae tuone tunafanyaje design, tunaelekezana vipi, tunapiga hatua gani tuweze kufanya nini, Tuweze kuzalisha nzi chuma.
Kwa upande watu kama afisa mazingira, tumeona kwamba yatatusaidia zaidi katika kupunguza takataka hai, kwamba tumepata njia mbadala ya kuzipunguza hizi takataka. Lakini pia faida mojawapo ya hawa BSF ni kutengeneza mbolea, ni mbolea za asili ambazo zitakuwa hazina madhara yoyote kwa mtumiaji na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo afya ya mtumiaji pamoja na mazingira yetu hayatakuwa tena hatarishi.
Mimi nafuga kuku wengi, natumia vyakula special ambavyo gharama yake ni kubwa, lakini kwa namna ambavyo napata mafunzo leo hii, naamini nitaboresha ulishaji wangu wa mifugo kutoka kwenye gharama kubwa za utunzaji na gharama nafuu na kupata faida kubwa.
Tunajua wafugaji wengi sasa hivi chakula cha viwandani kimekuwa ni gharama kubwa sana, ambacho baadaye baada ya kufanya mauzo kuna faida ndogo sana, lakini utengenezaji mbadala wa nzi chuma kwa gharama nafuu itakuja kutoa matokeo mazuri ya sisi wafugaji kupata faida kubwa sana kupitia ufugaji wetu.